Sema Kiswahili kilikuwa kiko sawa kwamba hiki kinani kitoto. Eh? Kwa pembeni kidogo.
Hapo, lakini pia tunaendelea kuangalia behind, tunapata kumuona Naipa akiwa kwenye seti akimshuti mganga wetu ambaye ni Akilimali akionekana amechoka sana. Isini inasema kwamba Akilimali alisema kwamba anaweza kutatua matatizo yote na akaamini kuwa yeye ni mganga bora kwani kupambana na msitu, lakini kilichomkuta ndo kama hicho kinachoshutiwa kinachoandaliwa. Kuwa tayari tukutizama episodi ya 10 na ya 11. Mambo ni moto, mambo ni fire sana. Tunaendelea, nipo na Lumi Amilumi, tunaendelea. Lumi, unajua sisi tumekuwa ni watu ambao tumeinspire sana mashabiki zetu kwa sababu tunafanya kazi ambazo zina tofauti mkubwa sana. Wengi walizoea kucheza movie za kichawi lazima wavae kaniki, lakini leo hii tumekuja katika utofauti mkubwa sana. Je, nje na hii kazi unawaambia watazamaji waangalie kazi gani nyingine ambayo tumeifanya? Maana mimi nishawahi kuambia, lakini natamani pia kupitia wewe lazima unaweza kuambia kitu chochote mashabiki na wakasikia.
Kwa mashabiki zetu kazi zipo nyingi sana. Ukiachana na Msitu, nimefanya kazi nyingi ikiwemo na Last Mission ambayo sasa hivi nadhani inapatikana kote kwenye malibrary. Mfuatilie tu Last Mission, mtamkuta Lumi humo yupo amejaa tele.
Bana, ndugu shabiki, ndugu mtazamaji unatazama kwa sasa, ukiangalia hizi behind, sisi tupo kwa sababu ya kukufurahisha tu. Nadhani kama unavyoangalia mganga anavyohangaika na kameramani pia anazidi kuzingatia engo kama namna hiyo. Lengo tu ni kwamba tukuletee kitu kizuri ambacho kimeshiba, lakini sikuachi mbali. Kama unavyoona tutakuwa naendelea kupatia na trailer ambazo zimekamilika, tukio lake zima, lakini pia na maudhui yaliyokuwa nyuma kipindi na tukio zima. Mambo ni makubwa na mambo ni mazito sana. Yanatumika maarifa hapa, sio akili tu, bali na maarifa. Hatutumii nguvu nyingi, maarifa. Ndio maana tunajitahidi sana kufanya vitu tofauti tukiwa tunarudia. Lakini pia pembeni ukimwangalia hapo unamuona mtu wa boom mic ambao ndo Idi, lakini pia pale unamwangalia director ambao ndo J4 mwenyewe, lakini pia ndo story writer wa kazi hii ya Msitu. Mambo yanaenda barabara na mambo ni makubwa sana. Lengo kubwa tu ni kutengeneza kitu kizuri ambacho kitakufurahisha. Kama nilivyokuambia, tunamuona huyu anaitwa Albert. Nadhani nishawatambulisha huyu jamaa, maisha yake ni masiara sana sana sana, ni mtu ambaye ana masiara sana. Kwa hiyo ndio inabidi tumzoee katika maisha ya movie hadi maisha halisi. Ni mtu ambaye ana masiara sana. Okay, tupo location kama mnavyoona, natoa maelekezo kwa Akilimali, kimuelekeza acheze, atengeneze kidogo hisia kulingana na kitu ambacho tunaenda kukiona. Hatujajua ni kitu gani, maana director pia anatu surprise location. Tunacheza na vitu ambavyo havipo, lakini okay, tukifika studio huku tunaweka vitu ambavyo kiasi kwamba sometimes ndo maana mnaona comment zinakuwa nyingi kwamba mnashindwa kucheza hivi, mnashindwa kushtuka sababu tunajikuta tunacheza na vitu ambavyo havipo. Alafu then tunakuja kukuta viko studio imeshakamilishwa. Kwa hiyo najikuta makosa tunayakuta mbele ya safari. Lakini tumeshaanza kujua director wetu ni mtu aina gani, lakini pia ana uwezo gani na anatamani kufanya kitu gani. Kwa hiyo tunakuwa tunaulizana kidogo ndani ya sehemu hiyo, kama unavyoona inaendelea. Okay, ushirikiano wa kutosha ndani ya timu ya Naipa Film ili ufanye tu kitu vizuri. Sawa kabisa, mambo kama unavyoona. Labda Lumi, una story yoyote nyingine ya kuzungumzia na unashauri nini kuhusiana na mashabiki wanaotazama kwa sasa?
Mi ningependa tu kuomba mashabiki zetu mzidi kutufuatilia, kututazama. Pia ningependa mzidi kulike, kucomment na kushare kazi zetu, lakini pia msisahau kusubscribe katika akaunti ya Naipa Film. Kiukweli Naipa Film ina vitu vingi sana, yaani ina vitu vingi, ina kazi nyingi, tamthilia ni nyingi ambazo zinafundisha, zinaelimisha na kuburudisha pia. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba tu muendelee kutufuatilia.
Lakini pia nilikuwa na maswali.
Maswali nimewahi kuulizwa kwenye comment moja, Tanzania ni comment, kuna comment moja niliachia ya behind, wakasema aisee, mnawezaje kufanya mambo kama mimi? Ningetamani sasa wewe nikuulize na waelezee mashabiki, yani wewe sanaa yako imeanza lini, lakini pia kuna changamoto gani katika sini ambazo umezifanya ambazo zilikupatia ugumu katika uchezaji pindi unashutiwa na director Naipa? Katika upande wangu sijafikiwa, sababu bado tupo kambi, tunategemea kuingia msituni, lakini wewe mwenzangu uliyekuwa msituni kule, yani ni sini gani ambayo ilikuwa ni ngumu kwako? Hali waelezee mashabiki.
Changamoto ni nyingi sana. Changamoto ni nyingi kwa sababu niliingia msituni, nilifanya kosa, nilikata mti, hatimaye nikaadhibiwa. Unajua ile unafanya kitu, yani unacheza na hisia, unacheza na mind. Yaani unacheza na kitu ambacho hakionekani. Kwa hiyo wewe kama msanii inabidi utengeneze mazingira ya kuona kama unacheza na hicho kitu. Kwa sababu mimi ni msanii, nilifanya kadri ya uwezo wangu, ndio maana nilionyesha uwezo wangu. Makosa yapo madogo madogo ni ya kurekebishana tu, lakini nilifanya kadri ya uwezo wangu. Kucheza na kitu ambacho hakionekani inahitaji uvae uhalisia na hisia kali sana. Ni hivyo tu.
Okay, vizuri. Huyo ni Rumi, ndo sauti yake tunazidi kuisikia hapa jamani. Lakini pia tunaendelea kama alivyosema, sini alizopewa ni sini ambazo naweza kusema kwamba yani tuseme sio yeye tu, kwa wasanii wote wanaoingia msituni wanaenda kucheza na vitu ambavyo havioni, lakini wanakuja kuviona vikiwa studio, kimaanisha kwamba editor ameshaviweka. Unajikuta kuna muda walijisahau, wakaamini kabisa huenda wakacheza kupitia mawazo yao, hawakutamani sana kuuliza vitu vingi na kujua ni kitu gani ambacho wanakifanya. Lakini mbali na hapo, tumeshawatengenezea mazingira wasanii wetu, tumeshawaelekeza na vitu vingi vinavyoenda kuvifanya sasa hivi ni vitu vikubwa sana. Kuanzia series ambazo zinakuja kuendelea huko mbele ni series kubwa sana. Bado tuko na Akilimali, mganga Akilimali, nadhani yupo on set pale anashutiwa. Kuna sini ndo alikuwa anamaliza sasa kukata mti, ameshakosea masharti. Unaona, na imani kabisa mtaipenda, maana alijitahidi, alifanya kupitia uwezo wake wote, lakini pia hakutaka kuharibu, maana kazi inaenda na pia tunazisoma comment. Comment kiukweli tu zinatufanya tubadilike sana kulingana na makosa tunayoyafanya. Unaona, huyu ni Akilimali, aliumia kweli, lakini hapa alivyoanguka, lakini yupo kazini, atafanya nini? Lazima imalize kazi. Lengo letu sisi ni kufanya kazi kubwa sana ambayo si kwamba itazidi kupatia furaha na ubora katika macho yako nadhani. Ukiwa unaangalia basi uwe unaridhika na kile ambacho umekifanya, sio kupoteza bando lako tu bure. Usiache kusubscribe channel zetu, comment, kushare. Mambo ni mengi sana, tuna series nyingi nishawaambia. Pia tunayo series yetu pendwa inaitwa The Last Mission, bado inaendelea. Nadhani kwa sasa hivi imetapakaa katika malibrary yote nchini Tanzania. Kama kwa namna ambayo tunaifanya yetu Last Mission mtandaoni katika akaunti ya Umoja Movies inaitwa The Last Mission. Lakini pia kwenye library zote nchini inapatikana The Last Mission. Hii ni msitu, lakini hatuja kuacha mbali sana, kuna kazi mpya katika timu ya KG Film inaitwa Sumo. Unaona, Sumo, washiriki ni wale wale, kama unamuona Rumi yumo ndani Sumo. Last Mission pia amebeba uhusika mkubwa sana.
Ni nani kakuruhusu kukata mti ndani ya huu msitu?
Rumi amefanya kitu kizuri na naweza kusema kwamba ni miongoni mwa wasanii wanaofanya vizuri sana katika timu ya Naipa Film. Ni naweza kusema ni mtu wa kazi au ni mtu wa ziada ambao ni kama kuna wanasema kuna namba reserve na kuna namba ambazo zinategemewa sana katika kufanya vitu vizuri. Kwa hiyo uwezo wake pia ni wa pekee ndani ya timu ya Naipa Film, anafanya vizuri sana. Tunaendelea kuendelea kuangalia behind zinazoendelea kuonyeshwa kwa Akilimali. Mambo ni mengi, mambo ni mengi, muda ni mchache. Lengo tu mtazamaji, ukisikia tunafanya kazi nzuri, basi jua tumepitia vikwazo vingi na changamoto nyingi. Lakini pia kwa wale ambao wanasema kwamba jamani mnachelewesha, ni kweli tunachelewesha, lakini kazi inahitaji akili na maarifa. Kwa muda mwingi sana tunaumiza kichwa, mradi tu tukuletee. Kwa uvumilieni kwa hizo episodi 2 kwa wiki tunazowapatia. Pia Mwenyezi Mungu ni uwezo ambayo ametujalia tu hapa. Hatujawa na vifaa vingi kwa sababu bado tunatumia kamera moja, lakini pia kufika location usafiri wetu bado ni changamoto. Bado tuko na Rumi ya Mlumi location, na sijui ana maswali ya kuuliza pia au na kitu chochote cha kuongea, cha kuendelea kuongea ndani ya ndio.
Mimi sina maswali wala Sitaongea sana zaidi ya kuambia tu mashabiki waendelee kufuatilia kile ambacho tunakifanya na waendelee kutusapoti. Pia kwa mashabiki zangu mimi nawapenda sana, nawapenda sana wote mnaomfuatilia Lumi, msichoke kutufuatilia na pia msichoke kutuombea. Hizi kazi zina changamoto nyingi sana. Kwa hiyo tunawapenda sana. Timu ya Naipa wote tunawapenda sana. Na sisi bila nyinyi sio chochote kile, kwa sababu tunafanya kazi tukitegemea kuwa nyinyi ndio support yetu kubwa sana. Kwa hiyo Naipa bila mashabiki, hakuna Naipa bila mashabiki, ndio hivyo.
Ni kweli, ni kweli, nazidi kukumbusha tu kwamba usiache kusubscribe, kucomment na kulike pia chaneli zetu zote. Hii unaitizama hii channel ni channel ya J4 Media, ndio inayoachia behind zote za kazi zote, lakini pia kupata taarifa zetu na jumbe mbalimbali unaweza kusubscribe channel hii ya J4 Media. Lakini pia kazi zetu zote zinapatikana katika akaunti ya Naipa Films. Tuna akaunti kama mbili na Naipa Films, lakini pia tuna akaunti ya Naipa Media. Tunapata unaweza kupata kuziona kazi zote zile. Kama unavyoona mdada hapa pia yuko location, japo hajafanikiwa kuonekana kwenye kazi hii ya msitu, lakini kwenye last mission amecheza kama nurse, nadhani tulimuona. Tunazidi kumuona Akilimali akihangaika hapo, mkono umezama, unavutwa na kiumbe cha ajabu. Ngoja sini ikiisha nitakuja nikuwekee afu uangalie. Kwa utaangalia tukio kipindi linaandaliwa, au utaangalia tukio lilikuwa limekamilika, ndio angalia kwamba maarifa ni mengi na akili ni nyingi, so nguvu tu. Okay, anazidi kuhangaika, amecheza vizuri sana, amejitahidi vizuri sana. Mambo ni mengi, lakini tunazidi kupambana location. Nishakwambia kama ilivyo, tunavyoingia location huwa tuna ushirikiano mkubwa sana, wanawake kwa wanaume, kwa pamoja kushauriana, imradi tufanye kitu kizuri. Okay, huyu ndo Naipa, asiyemjua Naipa, huyo ndo Naipa mwenyewe ambaye ndo shooter na ndo editor wa kazi hii ya msitu. Na mimi kama nilivyosema kwamba nishawahi kumbatiza jina, naitwa nani, namuita nani? Nikumbushe. Magic Editor. Ndio jina ambalo nishampachika mimi, ana mtu mwenye uwezo mkubwa sana. Akilimali pale tunamuona tena akiwa amesimama, akionekana kabisa amefungwa na joka kubwa linataka kummeza. Ndio scene ya kwanza ndio alikuwa na shoot hiyo scene. Kwa hiyo utaangalia ilikuwa ni joka gani, utaliona baadaye lilimwachia likamtema akakimbia. Lakini okay, director akasema hapana, rudi, turudie, usikani mdogo, nitakuwa ujitahidi kufanya vizuri zaidi. Kazi ni ya moto sana msitu. Usipange kuikosa msitu. Msitu ndo habari ya mjini, kazi ni nzuri sana, ni ya moto. Kwa zidi kutufuatilia, kucomment, kusubscribe channel zetu ili kupata notification nyingi za kazi zetu zinazokuja. Bado kazi ni ndefu sana, kazi ni kubwa sana, tunaendelea kuangalia. Mambo ni mengi kama unavyoangalia simu film location bado inafanya vitu vikubwa kwa ajili ya kufurahisha mtazamaji. Mambo ni mengi. Kwenye changamoto uzidini kutuvumilia tu, maana hatujakamilika. Kama tunavyozidi kuwa kila siku tunawaomba radhi, utakapoona kuna kosa lolote lile, basi hatujapenda liwepo, kwa sababu tu linaweza kawa limeingia katika nje na uwezo wetu. Lengo letu ni kufanya kitu kikubwa na kufanya kitu kizuri. Maelekezo yanaendelea pale akipewa Akilimali kwa ajili ya kurudia ile sini aliyokuwa amedumbukiza mkono akivutwa na kiumbe cha ajabu ardhini. Kwa tunaendelea, umeona? Okay, kama kawa kamera tunaitumia kwa sasa hivi ni Blackmagic. Okay, 6K Pro ndio kamera tunaitumia kwa sasa hivi, tulitoka kwenye Sony. Mungu akatujalia tukapiga hatua kidogo, lakini tunatamani tuwe nazo hata tatu ili tu kuharakisha kufanya kazi lakini pia kuwaridhisha na speed ambayo mnahitaji nyinyi location. Mazingatio ya shoti ni makubwa sana, lakini pia umakini unaonekana ni mkubwa sana katika uandaaji wa series hii ya msitu. Tunazidi kuona mambo.
Unachafua mazingira.
Hapana mzee, mi nilijua ni msituni tu, ina maana mpaka vichakani huko.
Unajua kijana, ngoja nikupe elimu kuhusiana na hii mimea. Hii mimea inatupatia faida kubwa sana katika maisha yetu, na kwa ufupi naweza nikakueleza tu kwamba hii mimea ni uhai. Sasa kitendo cha wewe kukojoa katika huu mmea unasababisha uharibifu mkubwa sana, sio? Unalitambua hilo wewe? Na.